Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Aston Villa kumsajili mchezaji Cenk kutokea nchini Tanzania.
Mbwana Ali Samatta
Ehe, Cenk, lakini huyu ni Mtanzania Mbwana Ali Samatta kwa dau la euro milioni 10.
euro milioni 10 ambazo ni sawa na paundi milioni 8 na pointi hivi. Nilikuwa naangalia orodha ya wachezaji wa Aston Villa nikaona hata hangaika sana kwa sababu atakutana na Marvelous Nakamba, kuna Kono Holhane ambaye ni raia wa Nakamba ni raia wa Zimbabwe, huyo Holhane ni raia wa Ivory Coast pamoja na Jonathan Kodjia. Na Jonathan Kodjia ni striker ambaye bado sasa hivi ni kinda na hana msimu mzuri, na sasa hivi wana pengo la kumkosa Wesley ambaye ni majeruhi, aliumia mechi dhidi ya Burnley nafikiri, na atakaa nje miezi 6. Kwa hiyo basi ni nafasi ya pekee sana kwa Samatta kuweza kuitumia, na hatari Big Dan huyu Dan Smith ambaye ni mwalimu wa timu ya Aston Villa na ameshabariki Samatta kuweza kuingia hapa, na ameamua kufanya hivyo kwa sababu katika mechi kadhaa ambazo amecheza baada ya Wesley kuumia amekuwa akimtumia huyu Anwar El Ghazi ambaye ni raia wa Uholanzi, ambaye muda mwingi naye ni mchezaji wa kutokea pembeni, kwa maana kwamba ni winga. Wakati mwingine huwa anatumika kama mchezaji nambari 10, sio nambari 9 asilia, na anachotafuta yeye anatafuta mshambuliaji asilia wa kusimama kama top scorer, ambapo kwa sasa kwa maana hiyo sasa Jonathan Kodjia bado hajafikia mazingira mazuri ya kuweza kukaa, lakini pia Mwingereza huyu ambaye naye ni kinda pia amekulia pale, ambaye ana miaka 22, Keinan Davis naye bado hajafikia ule ubora ambao yeye mwalimu alikuwa anautaka katika kuweza kuhakikisha anapambana, na kizingatiwa pia nafasi walionayo sio nzuri sana, maana wako nafasi ya 18 kwenye msimamo wa ligi kuu England, lakini watu wanaweza kaona kama amepoteza channel Mbwana Samatta, lakini
Na gumzo sana mitandaoni ni hilo kuwa Mbwana Samatta anaendaje Aston Villa, asaini mkataba ambao eti timu ikishuka daraja ataruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo tayari wameshabadilika kama Aston Villa anashuka daraja.
Kwanza mshahara wenyewe mimi naamini atakayokuwa analipwa ni mshahara ambao naamini endapo atashuka haitowezekana kuweza kumlipa, itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo lazima kipengele kama hicho ni nadhani ana wakala ambaye ni makini sana. Nafasi ya 18 pia sio mbaya, maana wana alama 21, na ukiangalia kutoka walipo wao mpaka mtu aliyeko nafasi ya 14 ambaye ni Brighton, ambaye ni Brighton ana pointi 24 pia. Sasa maana yake ni tofauti yake ni mchezo mmoja tu mpaka mtu aliyeko nafasi ya 14. Kwa hiyo sio timu mbovu ambao unaweza ukaifikiria kwamba ni vyepesi kuweza kushuka daraja.